Shule ya sekondari ya Ruvuma imeshinda mashindano ya mdahalo ya tamasha la Majimaji Selebuka 2020 baada ya kuzishinda shule nyingine 13 za manispaa ya Songea zilizoshiriki. Katika mashindano hayo, nafasi ya pili imechukuliwa na shule ya sekondari Mashujaa, huku nafasi ya tatu ikichukuliwa na shule ya sekondari Matogoro.
Mshindi wa tatu ni Matogoro Sekondari. Mshindi wa pili ni Mashujaa Sekondari. Ni msome ni simsome? Aya, mshindi wa kwanza ni Ruvuma Sekondari.
Kabla ya kupatikana kwa washindi hao, Newton Nyondo ambaye ni miongoni mwa majaji amewataka walimu kuhakikisha wanafunzi wanafanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya mashindano hayo,
Inaruhusiwa mijadala kule shuleni na tukapata wale speakers, kama tunapata speakers watatu ambao wanakuja na pointi ambazo hazitajirudia rudia katika shule moja, ambacho tumekishuhudia leo kwamba katika shule moja akizungumza mtu wa kwanza, wa pili anarudia hizo hizo na watatu anarudia hizo hizo. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukaweka utaratibu, kama mnakuwa na principal speakers pengine watatu, wapewe hoja tofauti, ili wanapokuja hapa basi tuone shule X inatoa, speaker wa kwanza anatoa hoja zinazotofautiana na speaker wa pili, zitofautiane na speaker wa tatu. Hiyo itakuwa nzuri sana na tutazidi kuwa bora zaidi katika hilo.
pamoja na zawadi za vikombe kwa shule tatu zilizoshinda, daftari, penseli, kofia pamoja na t-shirt zilizotolewa na wadhamini ambao ni benki ya NMB na NSSF. Mratibu wa tamasha la Majimaji Selebuka, Reina Frida Rosaula, hapa anaweka wazi zawadi za ziada.
Kuna wale wanafunzi wawili ambao waliwakilisha shule katika mdahalo, wale watatu wanaotoka katika shule tatu hizi ambazo zimeshinda wanatakiwa kufunguliwa akaunti NMB. Hizo akaunti zao zitawekwa shilingi 50,000 50,000, lakini pia watafunguliwa akaunti NSSF. Kigezo ni kwamba tu lazima wao wamefika miaka 18. Kama hawajafika miaka 18 itabidi wawaambie wazazi wao au wachague ni watu gani ambao watafunguliwa hizo akaunti kwa niaba yao.
Hilary Ndumbaro ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Songea Mississippi Foundation SOMI linaloandaa tamasha hili la Majimaji Selebuka. Anasema tamasha hilo limeandaa mdahalo ili kuwapa wanafunzi nafasi ya kujifunza zaidi.
Ni nafasi kwa wanafunzi wameweza kutumia nafasi hii katika kujifunza, katika kubadilishana mawazo, lakini pia wameweza kuelewa kwamba kumbe kuna NMB na kuna NSSF. Sisi binafsi tunashindwa la kueleza zaidi, lakini niwashukuru pia majaji kwa kuongoza mdahalo huu, tunawashukuru sana, lakini huu sio mwisho, ndio mwanzo. Huu ni msimu wa 6, kuna misimu mingine mingi. Lengo la tamasha hili ni kwamba basi huko mbele hata kama waasisi wasomi hawapo, basi SOMI iendelee. Nani anaiendeleza? Ni ninyi hapo wanafunzi, ninyi NSSF, NMB pia.
Hapa Ruvuma TV kapata fursa ya kuzungumza na washiriki wa mdahalo huo.
Julius Kilo Rabala, natokea shule ya sekondari Mashujaa. Nimehudhuria au nimepata bahati ya kuhudhuria katika Majimaji Selebuka ya mwaka huu msimu wa 6, na nimejifunza mengi mengi kutokana na mafunzo au mafunzo tuliyopata. Kwa mfano, nimepata kuelewa kuwa kuna mifuko mbalimbali ambayo inatumika kuhifadhi hela na kuwasaidia jamii dhidi ya majanga mbalimbali.
Esther Gervas Shirima, natokea shule ya sekondari Mashujaa. Katika mdahalo huu nimejisikia vyema kushiriki katika mdahalo huu kwa sababu nimepata elimu mbalimbali jinsi ya kutunza fedha zangu, nimepata elimu kuwa naweza kuingia katika mashirika mbalimbali nikisimamiwa na mzazi wangu au mashirika mengine nikijisimamia mwenyewe. Nimefurahi sana kushiriki katika mdahalo huu.
Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni Ruvuma TV Online.